Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Nikajiuliza Abdi kapatwa na nini? Mbona amekuwa na hasira hivi? Yaani hasira hizi sijawahi kuziona tangu naanza naye mahusiano. Nikiwa njiani na driver, nikawa nampigia simu. Wala hakupokea. Akazidi kunichanganya. Kwa kweli niliendesha gari kama mwenda wazimu mpaka nikafika Kigamboni. Nilikuta mlinzi wake yuko vizuri. Amenifungulia geti haraka, nikaingia, nikapaki gari, nikamsalimia, nikaingia ndani faster. Nikamkuta tu ameketi, macho mekundu. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa amelia sana. Kwanza nikamhagi. Unajua ile unamhagi mtu alafu yeye wala hana bashasha na hug yako. Yaani amekaa zake tu katuliza mikono yake. Mimi ndo namhagi namkiss kama kawaida yetu, lakini yeye hayuko normal. Nikamuuliza, nini mpenzi wangu, mbona hivi? Akaniambia siko sawa. Nikamwambia umepatwa na nini? Nimejua kwamba hauko sawa toka nipo unaniambia nije haraka. Na mbona macho mekundu? Yaani ninavyozidi kumuuliza haya maswali ndo anaanza kuporomosha tena machozi. Nikamwambia hebu unanichanganya, kuna kitu gani? Mbona unalia? Kuna tatizo? Nini shida? Akaniambia hamna shida. Nikamwambia Abdi wewe, so yani so hamna shida afu huwezi kuwa hivi. Yaani katika maisha yetu yote haijawahi kutokea ukawa hivi hata siku moja. Unanitisha. Yaani niko najiongelesha ongelesha mwenzangu hata anijibu. Unajua nini, nimeongea sana mwenzangu kimya mpaka nikapandwa na hasira na mimi. Nikamwambia Abdi, au haunipendi? Umeniita hapa ili unikatae? Niambie tu kama unipendi, sasa mbona ni hivi? Yaani nilivyoongea hiyo kauli, alinishika mkono wangu kwa nguvu, akanivuta kuingia chumbani. Yaani mpaka nikaogopa. Nikatoa macho. Haijaitokea. Alinitupia kitandani kwa nguvu. Nikamwambia Abdi, kulikoni? Akaniambia, be honest. You love me or not? Kashangaa. Nikamwambia Abdi, swali gani hilo? Abdi, I love you na unajua. Akaniambia unanichezea wewe. Rania unanichezea. Sikiliza. Nilikukataza masuala ya sanaa lakini ukang'ang'ania. Niambie, hivi karibuni umecheza picha gani? Hapa karibuni nakumbuka nilimwaga naenda kambi, na ni kweli nilienda kambi ya muda siku 3 tu. Kuna filamu tulishoot. Nikamwambia ni filamu ila I think itatoka sio muda mrefu. Akaniambia sawa. Inahusu nini? Nikamwambia hii ilikuwa tu inahusu mambo ya mila na desturi tu na mapenzi kidogo. Akaniambia okay. Hakuna filamu nyingine umeicheza? Nikamwambia hapana. Akaniambia una uhakika? Sasa katika maswali yake hayo nikaanza kuvuta picha. Hiyo filamu ndio ilomfanya Abdi awe hivi au ni ile picha ya ngono? Akaniambia subiri, utanielewa sio muda. Akachukua flash akachomeka katika screen yake. Mungu wangu, yani ile kaweka tu fresh. I think alishaanza kuitazama akaishia kati. Najiona mimi Rania, mimi Rania, mimi. Nahangaika na vijana wa kizungu. Mungu wangu, nilitamani kuzimia. Naona naota, lakini hapana, sioti. Dakika chache tu nilikuwa barabarani na drive. Akaniambia, huyu ni nani? Huwezi amini, ninajikataa, nasema hapana, huyu si mimi. Akaniambia sijakwambia ni wewe, huyu ni nani? Nikamwambia huyu si mimi, simjui. Nika nimechanganyikiwa. Hivi unajua mtu kujikataa. Akaniambia okay, sio wewe. Na hili jina? Nikamwambia mimi sio mimi, sijui mimi sio. Niliwashwa kofi. Sijai kupigwa kofi katika maisha yangu yote kama hili. Yaani wakati niko nimejishika shavu na nikijikuna hilo huo muwasho wa hilo kofi, nasindikizwa na maneno haya. Kumbe napanga future na malaya eh? Watoto wangu waje wajifunze nini kupitia kwako?